Ni pua, yaani kule kuvurugwa kule, kuvurugwa kule ambako unaambiwa vurugika, unasikia tu tamaa imeinuka tu, imeinuka mahali imeinuka.
Ndio.
Ona pua ya mtu huyu, ona makalio yake, ona meno yake, yaani ile tamaa kuinuka ile kuinuka ile, ainuki ile, ainuki katika ibada, kwa sababu ibada tunaviangalia visivyoonekana, tunaviangalia visivyoonekana.
Eba.
Watu hawajui, hawajui, ndio maana hawezi hata wakaa na muda, hawezi hata wakaa na muda wa kusikiza. Nikwambia, sema tuna kuzini ni dhambi. Kwa hiyo tunapambana tusizini, tusije tukaenda jehanamu.
Ndio.
Mimi nasema kuvurugwa na maumbile ya mwanaume au mwanamke ya aina yoyote
Ndio.
ni kwa sababu sio wewe unayeishi.
Amina.
Umevurugwa, sio wewe unayeishi. Wewe mwenyewe huwezi ukavurugwa na umbile la mwanaume au umbile la mwanamke au chochote ambacho kinasema, kwa sababu hivyo vinasemwa, hivyo kakamatiwa ni mbwa tu.
Ni kweli. Ni kweli.
Mimi nakwambia ndio mnavyosema maziwa yanatuchanganya, makalio yanatuchanganya. Hivyo ni wazungu walijaribu popi. Sasa usikia kule popi, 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 popi na mapopi na popi, popi, shika ziwa hilo, shika makalio hayo, popi, makalio hayo. Sasa unaona mirusi mingi na mapopi wanachangamkia. Na wewe popi ulijichanganya, mwambie jirani yako, na wewe popi ulijichanganya. Ni popi tu ulimwambia, ni wewe ni popi tu ulijichanganya. Mwambie lakini leo hii viangalie visivyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda kitambo tu, lakini visivyoonekana ni vya milele milele. Mwambie jirani yako, acha upopi, acha upopi. Hivi mlivuruga popi, popi, popi. Angalia makalio gani, popi, popi, kwa sababu mbwa zinafundishwa chochote. Mbwa zinaanza kushika ambacho zilikuwa hazishiki, zinaacha kushika ambacho zilikuwa zinashika, kwa sababu zinafundishwa.
Ni kweli.
Mwambie wewe ni popi wa wazungu.
Ah, mimi si
Mwambie acha upopi, viangalie visivyoonekana.
Amen.
Elewa? Kwa sababu wazungu wenyewe ndio wanaotafsiri na Biblia. Wala sisi hatuviangalii, msiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Visivyoonekana viko wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho. Usiviangalie vinavyosemwa semwa sana kwamba ni vizuri, kwa sababu jibu liko pale pale.
Amen.
Dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo yatufanyia utukufu uzidio kuwa mwingi.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye ibada usipoona uzuri unaopita vizuri, ibada itakuwa mzigo sana.
Ndio. Kweli kweli.
Kwa mfano, mimi nimewahi kuhangaishwa sana na mnyama anayeitwa tamaa, yaani kuwasha wanawake, wanaume.
Ndio.
Nimewahi kuhangaishwa naye sana sana. Jamaa huyo anakuhangaisha, anakuvuruga, anakuvuruga, unajikuta unatamani ulale usingizi
Hey. Mwesi.
hauna.
Ndio.
Ukija kuna kucha asubuhi, tunaongea na mambo magumu ili uweze kuelewa.
Hey. Ndio.
Kuna kucha asubuhi umechafuka, umezini usiku kucha mara mbili, mara mbili, mara tatu.
Umechafuka.
Ndiyo.
Nirudie hiyo, uelewe hiyo.
Amina.
Uelewe tu, tumeishi maisha fulani, unajikuta umewaza, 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 unakuta asubuhi umechafuka, unanuka mwenyewe, unatamani ujikimbie. Nikueleze hiyo usikie, uelewe, unanuka mwenyewe, unatamani ujikimbie, yaani unajionea kinyaa mwenyewe. Mwisho wa siku inafika mahala unasema taabu ni mpaka lini?
Ndiyo.
Moja ya kitu unaweza kusema mimi siwezi kuanguka kwa gharama yoyote. Unafikiria kunuka asubuhi. Kwa sababu nakwambia hivi, alimadamu unafikiri mwanamke fulani au mwanaume fulani kwa muda fulani, wewe kuota ndoto umezini usiku na kuamka umezini, hicho cha kawaida.
Ndiyo. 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 Kweli, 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 kweli.
Na baada ya hapo unajikuta umekereka kweli, unaenda kwa nabii.
Sana.
Nini? Jini makata, jini pangula, jini mahaba.
Jini mahaba.
Toka, hakuna cha jini mahaba. Mwambie jirani yako, wewe ndo jini mahaba,
Wewe ndo jini mahaba.
kwa kuviangalia vinavyoonekana, kwa kushughulika na stori zinazosemwa semwa. Hapo huo ndo ujini mahaba.
Amina, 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 nimeelewa.
Kwa sababu inawezekana leo unasema wametunyima kwenda kwenye sikukuu. Hakuna lingine ambalo sikukuu yenu ya kishetani inashughulika nayo zaidi ya kujadili jini mahaba, zaidi ya majini mahaba kukutana kupeana plani za usiku kuzini vipi.
Ni kweli. Ndiyo. Ni kweli.
Kwa hiyo sisi tunakupiga pini, tunakwambia usiviangalie vinavyoonekana, usiviangalie ambavyo walevi wote wanasema Krismasi, wazinzi wote Krismasi, sikukuu.
Ndiyo. Amen.
Usiviangalie vinavyoonekana. Mwambie jirani yako usiviangalie vinavyoonekana, usiviangalie vinavyopigiwa kelele na wazinzi na walevi na wezi.
Asante.
Lazima uone uzuri katika vitu visemwavyo, sio vizuri.
Ndiyo.
Unakaa kwenye ibada, wewe unachotafuta. Siku moja ikawa inaongea na tamani yenyewe liko mbali sana, lakini limepungua.
Kwa sana.
Limepungua hata kwangu limepungua.
Amina. Ya.
Sio mchungaji, msivyoonekana na tamaa ya wanawake weupe wenye matako makubwa. Yaani matako makubwa nguruwe hana.
Anayo.
Ng'ombe alimadamu yanaanza kukuchanganya matako makubwa unaita ya mwanadamu. Wewe jua kwa sunguru umeshaenda. Kwenye bata uko jirani.
Kitambo, kitambo sana.
Na nikujulishe tu. Waafrika mumevurugwa.
Ndiyo.
Kipande kikubwa unayekisema una tamaa juu ya wanawake.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kuhakikishia bata zinakuchanganya kweli.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mbwa.
Bata mbwa zinakuchanganya kweli.
Sana.
Ndio maana injili tunajaribu tukutoe huko.
Amina.
Tukutoe huko kwa sababu sio wewe tena unayeishi.
Ni kweli.
Sio wewe unayeishi, ni Popi anaishi. Popi, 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 popi. Popi, popi, popi. Popi.
Kamata, kamata, kamata.
Hey, makalio hayo meupe. Popi wewe. Popi wewe.
Ndiyo.
Mwanaume huyo, ona alivyo mrefu, ona alivyo na hekima, ona alivyo mtulivu. Popi wewe.
Ndiyo. Lisibadilike neno.
Popi wewe.
Ndiyo. Tunarudi, tunarudi, tulikuwa mbali.
Ukamili wa wewe hauko kwenye suala la utaambatana na nani.
Ndiyo. Amina.
Ukamili wa wewe uko kwenye suala utawaza nini?
Ndiyo.
Utawaza nini? Utawaza kama nani?
Amina.
Utafikiri kama nani? Na kazi ya ibada ni kuregulate.
Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaona uzuri katika nyama na vyakula. Ibada zikufanye uone uzuri, viwepo au visiwepo, uwepo uzuri unaotandwa nao popote unapotembea, watu wasijue una hela au una hela,
Amen.
kwa sababu uzuri na fahari na uwezo wa uchamungu.